Sorry. Mwe mwanatubwiye ko muko murakora n'ikiganiro. I came to say hi. I was like, yeah.
Twari gushyira communication.
Aha, turagarutse kandi kuri Ngarukiye. Ngarukiye yatubwiye ati atuye muri Houston. Ngarukiye, none se Houston, mbere ko ushika Houston mu gihugu cha Houston, United States of America, warutse mu kihe gihugu?
Nitoka Bujumbura. I mean, nitoka hapa ya Bujumbura pale.
Umetokea Bujumbura. Ya Bujumbura ndo fasi gani ile tena?
Burundi.
Ah, Burundi, Bujumbura.
Burundi, Bujumbura.
Okay.
Yeah.
Sasa mvuye kule kwa kutokea huko Bujumbura. Basi ulikuwa unaishi fasi gani? Ni hapo hapo Bujumbura wala kuna yengine mahali ulikuwa unaishi?
Nilikuwa naishi pale Gasogwe.
Gasogwe.
Gasogwe pale.
Oh, Gasogwe camp, right?
Gasogwe.
Oh, Gasogwe camp. Oh, yeah, ile fasi na mimi fasi ambapo nilikuwa naishi nilikuwa nasikiliza wanasema eti Kasogwe Kasogwe sijui.
Ulipa. Yeah, pale Gasogwe.
Oh, okay. Sasa unaweza ukaambia nini watu wanaishi huko Kasogwe? Juu mimi najua Kasogwe kwa sasa ingali. Kasogwe unaweza kuwaambia aje watu wanaishi Kasogwe?
Wanaishi Gasogwe.
Mhm.
Ah. Kitu kina
Yeah, unaweza kuwaelezea nini watu ambao wanaishi huko Kasogwe?
kugisi maisha iko hapa wala kuelezea vitu gani?
Ya maisha ya huku na gisi like different ya huku na huko Kasogwe. Ya basi unaweza ukawaelezea ati mimi ambaye nimefika huku Marekani naona maisha kabisa yako different wala ni the same.
Maisha ya hapa Amerika na pale Burundi viko tofauti sana.
Mhm. Yeah. Aje sasa.
Maisha ya pale Burundi kabisa ni fasi kwenye hatukuwaga na kitu kule, hatukuwa na kitu yani, tulikuwa tunalamuka tunaiwa kama tuko na hii kazi ya kufanya kwa juu tupate kenye tutakula.
Mm. Yeah.
Tulikuwa na nani, tulikuwa na kazi ya mingi ya kufanya sana kwa juu tupate kwenye tutafika pale Burundi.
Yeah. Mhm.
Ilikuwa kufika masaa kukula tulikuwa napatana na mashida, lakini Afrika piko ingine vitu tulikuwa nafanya vyenye, yani Afrika ulikuwa unacheka ile cheko ya ukweli, ulikuwa ndio unacheza na rafiki yako, ilikuwa maisha ya mzuri, lakini gisi ya kuishi ilikuwa nafasi ya mbaya, lakini venye ilikuwa mzuri.
Yeah. Mm. Ndio. Yeah. Mm. Okay.
Tofauti hapa na hapa Amerika iko mzuri.
Mhm.
Hapa Amerika yani ni fasi kwenye sisi wote tunategemea kukue, sisi wote tunaomba tufike hapa, maisha kwa mzuri, kila kitu kikuweko.
Mm. Mhm. Mm.
Haiko kufika hapa unaikala, ni kufika hapa piko opportunities za mingi.
Yeah.
Yani kule Burundi hatukuwaga na kazi, hatukuwa na nafasi ya kutumika, ni tulikuwa tunaikala, walikuwa wanatusaidia, tulikuwa ba refugees.
Mm. Mm. Mm.
So hapa tuko na kila kitu, tuko na kazi, tuko na masomo, tunasoma mzuri.
Mhm. Mm. Mhm.
Yani ukishafika hapa ni kufuatana na masomo, ndio kitu kenye uko nacho.
Mm.
Unaangalia kwenye utafika, usikie kuwa sawa mtu mwenye ulikuwa kule Afrika, unao jitie nguvu uone kama ulibadilika, ukuwe mtu saa wengine, kwa juu unafika fasi kwenye piko vitu hauwezi fika unaikala.
Mhm. Yeah. Yes.
Yeah.
Sasa umetuelezea kwamba wakati mlikuwa huko Burundi umetuelezea kwamba ilikuwa ikifika muda wa kukula yani inakuwa tatizo. Basi ilikuwa tatizo aje? Chakula ilikuwa ni chachi wala chakula ilikuwa nyingi wala watoto kwa kupigana ni aje? Hapo unaweza ukatofautisha, like, unaweza ukawaelezea hata na wengine maisha ya hapo gisi ilikuwa wakati ya kukula ilikuwaje? Ilikuwa ni mapambano yani.
Ikifika fasi ya kukula, ukipika saa zimoya, ulikuwa ulikienda na rafiki yako nje.
Mm. Mm.
Kwa juu kunyumba tulikuwa tunajua masaa ya kukula na saa yenye
Mm.
biko wanapiga.
Yeah.
Yaani hapa Amerika unakiaga tu tunaingia na ni mkicho unachukula kina chakula.
Unachukua tu.
Sa Afrika walikuwa wanatupatia masaa kama uko mnyumba hii masaa unayaka washapiga.
Mm.
Ya, wewe, yani wewe unailala sasa. Unasikia?
Yaani huko Afrika ulikuwa ukikula mara ngapi kwa siku? Kwa ajili mlikuwa na masaa ya kukula na muda wa kukula, basi ulikuwa ukikula masaa mangapi kwa siku?
Tulikuwa tunakula naweza sema mara pili, saa zimoya asubuhi ilikuwa inafika tunakunywa bui, tunakula wenyewe ilibakia asubuhi, lakini haikuwa sana sana.
Mhm.
Lakini ya Sasa tulikuwa tunakula sana kawaida nyingine ilikuwa saa 6 na usiku.
Saa 6 na usiku.
Yes.
Alafu asubuhi yani hapo mlikuwa mmecancel ile.
Asubuhi ni saa zimoja ulikuwa nakunya ulikuwa kula ya asubuhi breakfast, maziwa, mkate, bui.
Yani mlikuwa matajiri yani, eh?
Ni haiko sana sana asubuhi.
Mlikuwa nakula
Ni mwalimu moya, ni bahati.
mabui ile mabikoma.
Ni bahati.
Eh?
Ni bahati.
Ile masosoma ile.
Yeah.
Eh?
Ilikuwa kunya na unga tuna, yeah.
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 Sasa kuna story moja, tungali hapo, kuna story moja nimesikia eti huko Maburundi wakati walikuwa wakipoteza, walikuwa wakipokeza, ndo kupokeza ile. Yeah.
Wanapokeza unga, wanapokeza wa refugee.
Yeah, wakati walikuwa wakipokeza wa refugee machakula. Kuna wakati walikuwa wakipokeza hiyo unga ya ndo bui ile.
Just yeah, ndo bui.
Yeah. Yeah, ile masosoma ile.
So soma, soma. Yeah.
Kuna wakati walikuwa wakipokeza, yani hii kupokeza imekuwa ngumu kwa ajili sikuzoea hii, si unajua?
Yeah.
Yeah. Kuna wakati walikuwa wakipokeza ile masosoma. Alafu nikasikia story ati kuna wakati wakipokeza ile sosoma, watoto wanachukua ile masosoma wanaweka kwenye mfuko humu ndani.
Mfuko. Kautula.
Kuna wengine walikuwa wakimix na mafuta, yani ile ni ukweli, yani ile maisha umeyapitia mo, wala ulikuwa ukitizama tu kwa wengine.
Yeah. Yani hapo nanirudisha nyumbani sasa. Kwa hiyo yeah. Ya hapo ni kwetu. Hiyo maisha nilipita hemo na nilikuwa navipenda. Ni ndio maisha tuliishi hemo, hakuna kinye unaweza badilisha.
Yeah. All right.
Ya walikuwa wanapokeza unga, wanaleta munyumba, wanaweka. Yaani tulikuwa tunajua kwenye wataiweka. Tukisikia njala inaanza kutuambia sengo, tafuta vitu ya kutia mtumbu. Tunaanza tunabana bunga, tunatia mfuko. Sasa mwa tulikuwa tunaichanga na sukari.
Na sukari.
Tukabana bunga tunachanga na sukari tunatembea. Yaani kushalisha mfuko vya saa 6 wewe vinatembea. Vya saa 6 vinaishi. Yeah.
All right. Yeah, yani ile ligi, yani na wewe ulikuwa katika ile ligi, right?
Ya ile ya. Yeah. Hiyo kabisa nilipita hemo.
Sasa kuna ligi ambayo ingine tena nilikuwa nikisikia, yani my story yote nilikuwa nikifuatilia. Kuna story ingine yani nilikuwa nisikia eti ni kama ni ngodono na nini? Na avocado ndo nini tena ile?
Ngodo na avoka, ni ngodo na avoka, hakuna nyingine.
Yeah.
Wala avoka na murete.
Shut up. Ngodo na avocado.
Yani hiyo ulikuwa unaikula nasikia uende kunyumba tena ube bunga uende ujishe ukauze tena.
Yani
Yani ilikuwa ulikuwa unaona Afrika vitu walikuwa wanaujisha, tulikuwa tunakula. Tulikuwa tukikula, ulikuwa sasa vile tuseme nanasi wala nani banana. Ukikula kitu cha vile ulikuwa unasikia kinaongezeka utamu, unapenda unaweza maliza hata na visekanti, mineke sekanti je utamu kwa juu unajua leo ndio mwisho, kesho tena naipata tena.
Yeah. Ewa. Haupati hata. Yaani unapiga seki.
So lakini hapa Amerika kuchakula banana kipande tu natupa kingine pembeni.
Ni kawaida.
Kwa juu na kesho utaona kingine.
Yani hiyo liga hapo ilikuwa ni hatari.
Ya njoo maisha ya Burundi.
Yani kuna maisha ni magumu kabisa. Kuna ingine story tena nilikuwa nisikia eti huko kwenye kambini kulikuwa vitu, yani vitu ilikuwa ikichukua watu kwenye miguu ile kama ndo mafunza manini tena. Ndo nini hiyo?
Ni mafunzo, ni mafunzo.
Yani maisha ni so mnavyotufuatilia hapa kabisa bro. Tizama kabisa na usikilize, usitoke kabla hatujamaliza kabisa. Tunaelekea kwenye hiyo historia ya hiyo kama ndo mafunza. Yani tuelezee katika hiyo historia ya mafunza ndo nini?
Yani mafunza hiyo au walikuwa wengine balozi yani. Mafunza ile sio vitu ile. Ile kisha sasa kuwasha mkitanda. Ya, tapia kitala pia kisirimba kabisa. Mafunza ilikuwa mbaya kabisa.
Sasa ile mafunzo yalikuwa ikitokea na nini?
Sigi sinaza explain lakini ilikuwa sigi sinaza explain siku naanza tanzia. Ni vitu vilikuwa vinakubana mgulu, unatafuta ka kitu kwa sababu vile kanachongoka unatoa ya saa zimoja ilikuwa vinaluma.
Unatosha. Unakuta ni nini?
Ilikuwa sa vile nani? Sawa.
Like
Ilikuwa sa kitogi.
sagitoji. Yani funza ilikuwa sa vile kitoji.
Ya ilikuwa nifunza ya. Yaani kalikuwa kadogo, alikuwa kana kuingia, kakisha kuwekea mgulu masiku ya mingi inaenda iko na nenepa, iko na kunya damu.
Yeah, inakuwa kitoji.
Akisha ya ni mzuri ukatoa kangali kana kuingia kwa juu kisiache na kwa mkuu. Kwa juu kisiache na kwa mkuu. Kusema waya kutoa wemo. Na Waamerika watakusikia kitu uko nalia.
Ya, ni hatari kabisa.
Sasa mbona ilikuwa kikomaa inakuwa kitoji? Kwa nini hamkuwa mnapiga ile na mnakula tu? Si kitoji kingine.
Ile ni uchafu ile. Ile ilikuwa naumiza kwa ile ilikuwa na inakuharibisha mguu.
Sasa ile moja ile kama ndo funza ilikuwa ikichukua tu kwenye mguu wala na msura usoni, mkinywa hapana.
Na ilikuwa na bana hapana mikono si kinipika ilikuwa tu bana ingizana kwa mikono ilikuwa na bana, lakini ilikuwa na sha kumigulu. Yaani kumigulu ndo palikuwa damu tu.
Unaweza ukampatia huyu kijana naye nasikiliza, anaweza kazungulia kwa hiyo kama ndo funza hapo. Tuelezee historia ya hiyo funza. Ndo nini ilikuwa ikichukua fasi gani na inaacha fasi gani?
Ndaweza sema mimi maisha mimi sikuipitia emo. Siyui funza, lakini nilisikiaka funza wakati nafika mkambi na wazazi, ndo nilipata funza mi pataka funza ilinifikiaka kamoya tu depuis hiyo siku mpaka hivi siyapata ingine.
Yeah. Yani na wewe ilikufikia. Sasa ulisikiaje?
Nikingali mtoto juu ya vumbi tu tulifikiaka mu mkambi.
Sasa hakuna watu ambao umejitahidi hata kuona walipatwa na hiyo shida ya funza.
Oh, na bayua niko na barafiki yangu, lakini wananiambia se mu Kinyamulenge bavuga ngo nta kintu kiryoha gukura nk'ivunja. N'ivunja nico kintu kiryoha gukura.
Sasa ile funza ambayo umesema eti wewe hajakufikiria. Tuna tumpatie kwanza hapa ndugu zetu hapa. Yaani nasikia yeye anajua story nzuri sana kabisa. Kijana wetu, ile funza ilikuwa ni ugonjwa, ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni njala, ilikuwa ni nini?
Ile ilikuwa ni mapepo ile.
Mapepo.
Ile ilikuwa ni mapepo ile.
Yaani mama ndona ni mama kipine, mama kikuru tundona.
Kumbe
Yaani hiyo story mimi nilikuwa nafuatilia story sana ya huko kambini. Kwa huko kambini kwa kama ndo Kasogo ndo wapi tena ile?
ya ni Gasoge pale.
Ya Kasogo eti mama kipine mama nani sijui ni ma story kama hizo. Alafu huko Kasogo ile mafunzo ya ni story ni so sana. Alafu unaweza ukatuelezea katika hiyo mafunza. Basi hiyo mafunza ilikuwa ikibana mguu. Basi ikibana mguu haikuwa inavimba sana kwa yani kwa hali ambayo hauwezi ukaweza hata kwa kutembea.
Kwa Wanyamulenge sie tulikuwa tunajikamata tunayaka kisa kuyatoa kumasa. Lakini sana sana nilionaga Barundi ebo ile ukiacha inakuharibishaga mgulu kabisa, banata na kukata mgulu. Nilikuwa naona Barundi inamubana moya anaiweka anaacha na ingine tena inamubana pale pale kule nyingine kwanza ni mubana na ingine tena inamubana. So hizo kusema azitoe chali moya hizo, wakishazitoa wanaanza na nyama ya mgulu, panza kuwa mubaya kumugulu. Ndio kibaya ile. Ile inaanza kwa ile si kisa naanza sema ni kama ilitokaga wapi. Si ilikuwa tu inabana tunatoa. Ndio tulikuwa tunayo ni funza, hakuna wengine.
All right. Oh, sasa ile funza ilikuja kuisha wala na kwa sasa ingali? Ukifuatilia habari kwa ajili tunajua wewe huko Marekani, yani haujui mingi ya huko kambini. Basi ukifuatilia my story, ukiuliza majamaa marafiki zako, unaweza ukasemaje? Yani ukiwauliza hizo story, yani wamekuelezeaje ingali wala imekwisha?
Siongei na wa mingi sana kule Afrika, lakini mimi naiwa nadhani ingali eko ile haiwezi isha pale. Juu tulikuwa tunaishi muvumbi, ndio kulikuwa natoka sana muvumbi.
Yeah.
Ya iko eko ya mingi sana, si kama ile itaishaga kabisa.
Yeah. Basi unaweza tuna kijana wetu hapa, yani inamaanisha naye anaka kitu ambacho historia anaweza akabonyeza.
Hapo sina story mi ya mrefu juu like, lakini funza mi niliona watu wanapitia emo, watu wanakuwa zitosha, lakini sio vitu, lakini ni vitu ya vinatokezea kwa uchafu, ndo gisi mimi nasikia na naona kwa uchafu.
Yeah. Yeah, kwa uchafu. Alright. Kuna ingine tena ilikuwa inaitwa ndo mbaraga, ndo nini? Mbaragasa ndo nini?
Mbaragasa
Torotoro, mbaragasa, eh? Ndo the same, right?
siyowe mbaragasa.
Unajua ile moya? Nda kama ndo mbaragasa, kama ndo torotoro. Yani nilikuwa nasikia eti katorotoro, kambaragasa.
Ni vimoya vyote ni vimoya.
I think ni mwana
Ni vimando nafunza, right?
Imbaraga ni Mkinyamurenge, funza ni Kiswahili.
Oh, mbaragasa siyuwe na mie siyuwe siayua difference mbaragasa na funza.
Okay. Basi nani mtu ambaye anaweza kutuelezea story za kingine kitu, yani walikuwa kiita kwa jina la Mujepe, ndo nani? Ule tipa ule alikuwa ni so sana, ndo Mujepe ndo nini?
Mjepe mbisi asikia hiyo story.
Mjepe ujue ile mjepe ndo kwa lugha nyingine wanasema mjepe ndo
Kinyamulenge wanazungumza.
Wanasema
Wanazungumza yeye mjepe mkinyamulenge.
Mkinyamulenge wanasema ni indarwa inda.
Inda, oh, inda.
Unajua ndo ile inda.
Oh, hiyo vyote tujui different, lakini tunaya vyote ni uchafu.
Yani ilikuwa Ilikuwa ni utipo mmoja hivi eti ulikuwa ukichukua kwa ajili ya uchafu nyingi, unachukua kwenye ma blanketi.
Oh.
Inaingia kwenye blanketi nyingi sana ukilala, yani ni so. Ni nyingine game.
Acha inda hiyo inda mena ya inda natokezea ku uchafu ya manguo kama ufuli nguo sana. Like wala vitu vya unalalia eko wala vitu vya unavala ndo mtu anakuwaka inda ndo inda na kufataka sasa. Aufanyizie usafi mwili yako. Ndo na hiyo inda.
All right. Unasema ile inda unaijua, unaweza uka explain that kwa hiyo inda hiyo tipo hiyo.
Inda. Ile kabisa ile tuko na story kabisa. Ile ilikuwa mbaya ile. Sie tulikuwa na bahati tukamataka ni hata mwezi mmoja tukavikaenda. Ile
Kumbe na wewe imekufikia sasa
ile ukishaona naingia mkitanda ile ni kulala na shimama. Ile unalala na shimama kabisa. Unagombana.
Sasa unagombana aje?
Ile mwani mbaya. Ile
Yani ilikuwa ikikuja ni mingi wala ni moja tu na kuuzi?
Ilikuwa inazala. So ilikuwa inaisha juu ya damu zetu.
Oh.
Ilikuwa inaishi juu ya damu zetu. Ikishaingiza damu za mingi inazala. Ulikuwa unaona kimoya ukishangalia kitanda mzuri unakutana ni vya mingi inalala. Tena ilikuwa inanuka mbaya.
Oh.
So ile ilikuwa ikikukula kwenye na kukula utapakiwa na bajiku ulikuwa unasikilikana mzuri kibajikuna, lakini ulikuwa jikuna mpaka unaona vile mwili ngozi ya ile ni amba ile umeta mafunza pale ya ile.
Yani ni so. Yeah. Oh, all right.
Umeta mafunza pale ya ile.
Yeah, thank you guys, thank you guys. Nawashukuru sana kwa muda wenu mmenipatia. Yani hata ilikuwa ni ngumu kwa kuzungumza lugha tofauti. Tumemix malugha yani Kiingereza, Kiswahili na nini na malugha yote hapa. Yani nawashukuru sana kwa muda wenu mmenipatia. Nawashukuru sana watu ambao mnatufuatia hapa kwenye Ndeera TV Imbaraga za Masengesho every time, every time, like every moment. Nawashukuru sana mko pamoja na mimi Dr. Mazi la pape da la pape kila papa hone toujours. Dr. Mazi, I say bye, see you later.